Shalom, shalom watu wa Mungu. Nataka nikuoneshe jinsi Mungu atakavyokurudishia kila kilichopotea kwenye maisha yako. Inawezekana kuna vitu vilipotea, kazi zilipotea, huduma ilipotea, kazi ikapotea, au biashara ikapotea, au kuna mambo yalipotea kwenye maisha yako mpaka leo hujui yalienda wapi. Na huenda yale ndio yamekuwa ni chanzo cha mateso, chanzo cha maumivu, chanzo cha majanga na mikosi kwenye maisha yako. Leo nataka nikufundishe ni namna gani unao uwezo wa kuvirudisha kila kilichopotea na hakika hautoteseka kamwe hapa duniani. Nataka leo usome Kumbukumbu la Torati sura ya 30 kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 10. Nakupa uhakika kila kilichopotea leo kuanzia dakika hii kinarudi kwenye maisha yako hadi wewe mwenyewe utashangaa. Mstari wa 2, Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 2 kwanza unasema hivi kwamba nawe utakapomrudia Bwana Mungu wako na kuitii sauti yake, mfano wa yote ni kuagizayo leo, wewe na wanao, kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, ndipo Bwana Mungu wako atakapogeuza utumwa wako, nawe atakuhurumia tena, atarejea na kukukusanya kutoka mataifa yote huko alikokutawanyia Bwana Mungu wako. Mstari wa 4 anasema watu wako waliotawanyika wakiwako katika nchi za mbingu za mwisho, kutoka huko atakukusanya Bwana Mungu wako, kutoka huko atakutwaa. Mstari wa 5 anasema atakuleta Bwana Mungu wako uingie nchi waliomiliki baba zako, nawe utamiliki, nawe atakutendea mema na kukufanya uwe watu wengi kuliko baba zako. Mstari wa 6 anasema Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Mstari wa 7 ndo maana anasema na laana hizo zote Bwana Mungu wako atawatia adui zako na hao wakuchukiao waliokuwa wakikutesa. Mstari wa 8 anakuambia nawe utarudi uitii sauti ya Bwana na kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Mstari wa 9 anasema na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na wingi wa heri katika kazi yote ya mikono yako, na katika uzao wa tumbo lako, na katika uzao wa ng'ombe wako, na katika uzao wa nchi yako, kwa kuwa Bwana atafurahi tena juu yako kwa wema kama alivyofurahi juu ya baba zako. Mstari wa 10 na mwisho anasema ukiwa utaifuata sauti ya Bwana Mungu wako kwa kuyashika maagizo yake na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki cha Torati, ukimwekea Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba kumbe kuna uwezekano wa kupata chochote na kuwa mmiliki wa hii nchi na kufanikiwa kuliko kitu chochote cha hapa duniani. Watu wengi wanateseka, wanatamani wamjue Mungu, wanataka wamjue Mungu, wamtafute Mungu, warejeshe kila iliyopotea, lakini hawajui kanuni za kufanya. Bila kujua kanuni, kila siku utakuwa unahangaika, kila siku utakuwa unadhulumiwa, kila siku utakuwa unaibiwa, kila siku utakuwa unashindwa kufanikiwa hapa duniani. Lakini Mungu amesema ukimsikiliza leo, ukatii sauti yake leo, leo atakurudisha kokote na kurudishia kila chochote kilichoibiwa kwako, na zile laana na mikosi watarudishiwa maadui zako, lakini wewe utastawi, wewe utafanikiwa, wewe utakuwa mkuu kuliko hata baba zako na babu zako, na wewe utakuwa ni nyota inayong'ara hapa duniani. Usisahau kusoma mstari huu wa Kumbukumbu la Torati sura ya 30 kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 10, na kupa uhakika kila kilichoondoka kwenye maisha yako kitarejea na utakuwa nyota na mtu wa thamani sana hapa duniani. Lazima leo ushaini kama dhahabu, na kupa uhakika ukifuatilia maandiko utakuwa mtu bora wa thamani kuwahi kutokea hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.